Mtazamaji wa KM Media5, leo tupo hapa kwa Mkapa ambapo wana Young Africans wakishangilia siku yao leo mahususi kabisa ya kusherekea siku yao kama kujifariji na kuanza misimu mbalimbali. Nafikiri kama unaona nyuma yangu utaona shazi la watu mbalimbali ambao wakiwemo ni mashabiki, wakiwemo wengine watazamaji, msafara mamba, hata kenge pia wapo. Kila mtu amekuja hapa kwa ajili ya kushuhudia kinachoendelea siku ya leo. Bana, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Uko fresh?
Kama kawaida, si unaona?
Nani unakuja kumshuhudia siku ya leo?
Fundi wa mpira Prince Mpumelelo Dube, muuaji anayetabasamu.
Mzee Dube. Mchezaji gani ambaye wewe anakukosha kutoa Dube?
Yaani Prince Mpumelelo baadaye ni Clatous Maestro Mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka.
Hatari sana mtu.
Wewe unahisi kwamba tarehe 8 mnaweza mkatoboa?
Ukimtaja kwanza Yaani tarehe 8 nimemwambia ndugu yangu, maana toka jana wanasema, nikamwambia kwa ndio mnajiona mshatimia, kwa jiandaeni kupokea 4 nyingine au 5.
Au 5. Jamaa wanasema kwamba wanaweza wakabaruza.
Sio kweli. Wewe mwenyewe si unaona mziki wa Yanga?
Soko.
Juzi tu nimetoka kumpiga mtu nyumbani kwake afu naambia nitabaruza.
Jana watu walikuwa hapa wamejaa mtaa fulani hivi.
Yaani wewe mwenyewe ile picha unalionaje? Umati uliokuwa hapa unauonaje?
Unazidi kumiminika.
Yaani hapa ndo kwanza tu tunaanza tu. Yaani ndo tunaanza. Huko tulipotoka fikiria toka saa 4 niko huko. Sasa hivi saa 7 si ndo nimefika hapa.
Mtazamaji wa KM Media5, tunaendelea na harakati hapa kwa Mkapa. Tunajaribu kuongea na watu mbalimbali ambao wamefika hapa, lakini leo ukishangaa kwamba ni Yanga Day, lakini tunamuona jamaa wa Simba. Mambo vipi?
Poa, ni aje mzee?
Uko poa?
Kama kawa niko poa sana.
Uko poa?
Niko poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti sana.
Unajiamini?
Sana sana zaidi ya sana.
Bwana, kuna kitu gani ambacho wewe kinachokufanya ushow up siku ya leo?
Kitu ambacho kinanifanya nifike hapa siku ya leo kuwa support ndugu zetu na watani na kuja kuona kile ambacho wanachokifanya tulifanya kama sisi zaidi au wao watazidisha au watapunguza.
Njoo kwa hapa brother.
Tumekuja kufanya research na wakifuata nyendo zetu kama tulivyofanya jana, ina maana mwaka ujao tunafanya zaidi ya wao ili waige tena, ili tuzidi kuwafundisha kwa sababu bado wanafunzi wetu.
Mbona unataka kuniambia kwamba jana nyinyi katika siku yenu na leo kwamba una tofauti gani ambao unaona wa jana na leo?
Utofauti wa jana na leo, jana kwanza naanza kulikuwa na utulivu wa kutosha na watu walijaza uwanja mapema kupitia tiketi zao sold out. Watu walikuwa na utulivu wa kutosha, tunalindana, watoto wakubwa wameingia, wameenjoy burudani ya mziki na burudani ya mpira wa miguu, ndio kitu ambacho tulienjoy sana. Lakini nashangaa leo watu wamezagaazagaa, ni utaratibu unaona si mzuri sana.
Watu wamezagazaga. Unamsikia jamaa anachokisema?
Nimemsikia hayo maoni yake yeye.
Watu wamezagazaga.
Kuzagaa kwa watu manake ni wanafuata utaratibu kama unavyoona. Sioni kama watu wanazagaa, hao watu wanatafuta position zao za kuingilia uwanjani. Sawa. Sio kama wanazagaa zagaa. Yaani kuzagaa zagaa manake unaona wanarukaruka kule wako nje ya uwanja au inakuwaje? Sisi tumekaa hapa tunamsubiri mtu wetu tuingie uwanjani. Naamini hakuna amna asiyokuwa na furaha hapa na atakuwa na tiketi. Kila mtu ana tiketi yake mfukoni, amekuja uwanjani aje kufurahi kuangalia mpira.
Lakini vibe la watu wewe mwenyewe unaliona kwamba umeona jana, hata kama hujafika eneo hili, umeona watu walivyotaradi hadi jana na leo, tofauti yake ni nini?
Tamasha la Yanga na Simba ni vitu viwili tofauti. Sawa. Yanga wana nafasi zao za nafasi zetu na Simba wana nafasi yao. Wao wamefanya jana kwa nafasi yao na sisi tunafanya kwa nafasi yetu. Sisi kama wana Yanga tunafurahi na tuna amani. Tumekuja tunaangalia timu yetu, tuna mapenzi nayo na ndio maana tuko hapa sasa hizi.
Njoo kwa hapa brother, njoo kwa hapa. Mimi nataka niulize sasa maswali ambayo ya challenge kidogo. Wewe unahisi una kitu gani ambacho cha kumlaza au tarehe 8?
Tarehe 8 cha kumlaza huyu vipo vingi sana. Vingi.
Nitajie vitu vitatu.
Nina watu wakubwa kwanza kwenye timu na kujivunia.
Una watu wakubwa namba 1.
Wakubwa. Wa kwanza Prince Dube. Wa pili Clatous Chota Chama. Sawa? Wa nne nina mtu Super Bantam. Huyo ni chuma. Sawa? Aziz Ki. Yaani nina watu ambao unaweza kusema leo hii.
Aziz Ki mzee yupo Malavidavi na Hamisa.
Hapana, Malavidavi amepewa hiyo nafasi yake yeye kwenye zawadi zake alizopewa kwenye tuzo. Sawa, lakini siku ya wananchi lazima awepo kwa sababu ndo kazi yake ya kuwepo pale. Hayo mapenzi atakuwepo baada ya hiyo ni bakaa baadaye, sio sasa hivi.
Kwenye kazi hamna utani.
Kwenye kazi lazima tufanye kazi. Hizo tiketi alizopewa mbili na mpenzi wake wacha wakafurahi, maana ndo MVP wetu sisi. Ndo raha zetu tulizo nazo.
Ukubali raha ya MVP ikaenda tofauti.
Lazima vitu hivyo muhimu, sio vya kukosa. Udugu mala.
Udugu mara kacholila kachola. Ubaya ubaya.
Ubaya ubwela.
Huyu anakwambiaje udugu mara kacholila kachola, lakini unaniambia ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Sio udugu mara.
Hizo sio kauli za kisports, yani kwamba kauli za kiuni tu hizo, udugu mala ni haileti maana.
Hiyo ya sound.
Unajua maana ya ubaya ubwela? Iko ni kibantu mzee. Kibantu.
Ina maana gani?
Yani ubaya umerudi.
Ubaya umerudi.
Ubaya hata unasema
Ubaya ubwela, ubaya umerudi.
Leo hapa tumekuja kuwalinda wasivamie wakavunja hapa, maana hawa ndio tabia yao.
Ah, mnamsikia?
Vitu vya maana vya kuweza kufanya kuishabikia timu yao au kuiongezea mapato timu, kuitia sala timu. Sasa timu hatutaki iwe hivyo, si ndugu zetu, tunataka wasifanye hivyo vitu, na tumekuja ndio maana tukuta sisi tuna tiketi zetu, tukisha burudani yao ndugu zetu, lakini tunawalinda pia hawa leo. Ndio maana tukuta sisi tumezagaa zagaa na sisi tumo. Umeelewa vizuri? Na sisi tu. Alafu bro, maoni yake alikuwa ameona hivyo timu yake kuikabili Simba. Afcon ikachukua Ivory Coast, alikuwa na watu wakubwa, kulikuwa na timu ngapi bro kongwe Ivory Coast? Afcon sio kabeba. Ivory Coast ana vijana tu wadogo wadogo. Kwa hiyo Of course boli itaongea mzee.
Umeona hata kwenye Spain. Eh bana, vijana wadogo pia wana matokeo kwenye timu, unasemaje?
Ni jambo zuri kwa sababu mpira umekuwa sasa hivi. Mpira umekuwa, watu wana invest pesa, sawa? Na kila mtu anatia pesa anatamani kufanikiwa na kufikia mbali. Leo hii timu kama Azam inafikia, inachukua nafasi ya pili ligi, nafasi ya pili, Mtibwa wanakuwa wameshuka daraja. Kwa hiyo kila mtu anatia pesa kwa nafasi yake. Si unanielewa? Mimi naamini huyu kilichomtoa nyumbani kwake kufika hapa leo, aliona hata jana kwenye TV, kama aliona kwenye TV alikuja uwanjani, hajataka kuhadisiwa. Amekuja aone raha na burudani za wananchi.
Kitu kingine ni raha.
Raha ni raha, burudani. Hajataka kuhadisiwa, amekuja ajionee. Tumkaribishe sisi kama wanayanga, tunampenda ndugu yetu kwa sababu ni mpira na mpira ni mchezo wa makosa. Sawa, ni utani. Huu ni mtani mwenzetu. Sawa, tunamwambia karibu, atulie uwanjani, angalie mpira leo.
Kaangalia football.
Ndugu mtangazaji, naomba nimalize kauli yangu. Shughuli imekwisha toka jana. Leo tumekuja kuanza kuaga ndugu zetu na matanga matanga kuanua majamvi.
Ubaya ubwela.
Shughuli tumemaliza toka jana ndugu mtangazaji. Nini usichoelewa?
Bana,
Toka jana leo tumekuja kuaga ndugu wanarudi nyumbani. Sio, umeelewa vizuri? Namaliza, shughuli imekwisha toka Leo tumekuja kuaga ndugu zetu.
jana.
Ndio maana
Bana, mimi nataka nyinyi mahasimu wawili, watani wa jadi, mkumbatiane tu kwa upendo bwana, kwa mara ya kwanza, Lakini mara ya mwisho tuseme hivi, mara ya mwisho badala ya kuelewana, mara ya mwisho kwamba wewe uniwezi, wewe uniwezi. Udugu ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Udugu mala. Udugu mala.
Ubaya ubwela.
Udugu mala. Udugu mala.
Kacholia
Kacholia kachola.
Ubaya ubwela.
Bwana poa wanangu, kila mtu anahitaji kuingia, lakini maafisa hawa usalama wakijaribu kuzuia. Angalia kwa upande wangu wa kushoto watu wanavyozidi kutaka kuforce kuingia eneo hili. Kama unaona ni vurugu, ni vurugu mai. Sio mchezo mzee, ni vurugu mai, ni vurugu kweli la maana. Wanajaribu kuzuia kwa sababu kila mtu anahitaji kuingia kwa sababu ana haki, kwa sababu ana tiketi yake. Lakini kiusalama wanaona ni heri kwamba kuangalia namna ya uingiaji ambao wa utaratibu ambao kila mtu atamsaidia kuingia kwa usalama. Sisi KM Media5 tupo hapa, tunazidi kukuhabarisha, tunazidi kukuonyesha kila kinachoendelea eneo hili. Huyo ni mmoja ambaye alitaka kuleta vurugu kwa maafisa hawa, wakijaribu kumtuliza eneo hili, ili mradi kwamba kila mtu apate kuingia vizuri. Leo ni leo, unaambiwa asiye na mwana abebejiwe.